Alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam akifunga ndani ya mwezi huu wa Shaaban mpaka tunasema kwamba hatufuturu leo. Halikadhalika alikuwa akifuturu mpaka tunasema hatufunga tena. Kisha asema Aisha radhiallahu anha, sijapata kumuona Mtume alayhi salatu wassalam amefunga funga ya mwezi uliokamilika, isipokuwa Mtume alifunga mwezi mzima ndani ya mwezi wa Ramadhani. Lakini sijapata kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam kafunga kwa wingi katika miezi yote zaidi nilivyomuona akifunga kwa wingi ndani ya mwezi huu wa Shaaban.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama innallaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ayuha an-nasu ibadallah, innana qad istaqbalna ala shahri khair, shahri khairin wa barakah, wa huwa shahru Sha'ban, dhaka ash-shahru al-'azim, wa huwa mawsimun min mawasim al-a'mal as-salihah التي يغفل الناس عنه بين رجب ورمضان، ولا يعمل فيه إلا من وفقه الله تعالى. فعن أسامة بن زيد رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله، لم أرك تصوم شهرا من الشهور ما تصوم من شعبان. قال: ذاك شهر يغفل الناس عنه بين رجب ورمضان، وهو شهر ترفع فيه الأعمال إلى رب العالمين، وأحب أن يرفع عملي وأنا صائم. رواه النسائي. ففي هذا الحديث العظيم أن هذا الشهر وشهر شعبان فيه ترفع الأعمال الصالحة إلى الله عز وجل، وإن من الأعمال الصالحة التي ترفع إلى الله الصوم، فيستحب الصوم في هذا الشهر. وقد كان النبي عليه الصلاة والسلام يصوم أكثر هذا الشهر، لما روت عائشة رضي الله عنها أنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم حتى نقول لا يفطر، ويفطر حتى نقول لا يصوم، فما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم استكمل صيام شهرا إلا رمضان، وما رأيته أكثر صياما منه في شعبان. وقالت أيضا رضي الله عنها: لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم يصوم شهرا أكثر من شعبان. رواهما الشيخان في صحيحهما، رواهما البخاري في صحيحه. وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يطلع الله إلى جميع خلقه ليلة النصف من شعبان فيغفر لجميع خلقه إلا لمشرك أو مشاحن. وعن أبي ثعلبة رضي الله عنه أيضا قال أن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: يطلع الله إلى عباده ليلة النصف من شعبان فيغفر للمؤمنين ويمهل الكافرين ويدع أهل الحقد بحقدهم حتى يدعوه. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kumtakia sala na amani Mtume alayhi salatu wassalam, fahamuni waja wa Allah kwamba tayari tumeupokea mwezi wa Shaaban, mwezi uliokuwa na kheri na baraka, mwezi ambao ni mkubwa na mwezi ambao ni msimu katika misimu ya kuchuma kheri, katika misimu ya mwanadamu ambaye anatakiwa akithirishe kufanya matendo yaliyokuwa mema. Lakini halikadhalika si hivyo, ni mwezi ambao watu wengi wanajisahau nao, watu wengi wanaghafilika na huu mwezi, mwezi uliokuwa kati ya Rajab na Ramadhan. Na hakuna anayeweza kufanya matendo Mazuri, isipokuwa yule ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa taufiki ya kuweza kuyafanya matendo hayo. Kutoka kwa Usama bin Zaidi, Allah amridhie, asema nilisema siku moja kumwambia Mtume alayhi salatu wassalam, ewe mjumbe wa Allah, sijawahi kukuona ukifunga mwezi katika miezi mfano unavyofunga ndani ya mwezi huu wa Shaaban. Mtume swalla sallam akamjibu kwa kumwambia Usama, anamwambia huu ni mwezi ambao watu wengi sana wanaghafilika nao, watu wengi wanajisahau ndani ya mwezi huu wa Shaaban, na ni mwezi ambao upo kati ya Rajab na Ramadhan, na ni mwezi ambao ndani yake hunyanyuliwa matendo ya waja kupelekwa mbinguni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu hiyo basi mimi ninapenda matendo yangu yanyanyuliwe kupeleka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa nikiwa katika funga. Ndugu zangu katika imani, ndani ya hadithi hii inaonesha kabisa kwa mwezi huu wa Shaaban ni mwezi ambao ndani yake matendo anayoyafanya mwanadamu hunyanyuliwa kupelekwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika matendo mema. Lakini halikadhalika katika matendo yaliyokuwa mazuri ndani ya mwezi huu ambao hunyanyuliwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni funga. Kwa maana hiyo basi yustahabu, ni jambo zuri na lafaa lapendeza kwa Muislamu kufunga ndani ya mwezi huu wa Shaaban. Na Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akifunga sana ndani ya mwezi huu wa Shaaban, kwa hadithi ambayo ameipokea Aisha radhiallahu anha asema alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam akifunga ndani ya mwezi huu wa Shaaban mpaka tunasema kwamba hatufuturu leo. Halikadhalika alikuwa akifuturu mpaka tunasema hatufunga tena. Kisha asema Aisha radhiallahu anha, sijapata kumuona Mtume alayhi salatu wassalam amefunga funga ya mwezi uliokamilika isipokuwa Mtume alifunga mwezi mzima ndani ya mwezi wa Ramadhani. Lakini sijapata kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam kafunga kwa wingi katika miezi yote zaidi nilivyomuona akifunga kwa wingi ndani ya mwezi huu wa Shaaban. Alkadhalika Aisha radhiallahu anha asema Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa akifunga mwezi kwa wingi, yani hakuna mwezi alifunga kwa wingi zaidi kuliko mwezi huu wa Shaaban. Ndugu zangu katika imani, katika mambo yaliyopokelewa pia kuonesha ubora wa mwezi huu wa Shaaban ni hadithi ya Muadh ibn Jabal radhiallahu ta'ala anhu, Allah amridhie, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema yattali'u Allahu ila jamii khalqihi lailatan nisfi min Shaaban. Allah subhanahu wa ta'ala huwa anawatazama, anawachunguza na kuwatazama waja wake inapofika tarehe 15 ya mwezi huu wa Shaaban. Bas Allah subhanahu wa ta'ala usiku huu wa nusu ya Shaaban anawatazama waja wake katika dunia. Kisha baada ya kuwatazama, fayaghfiru li jami'i khalqihi, anawasamehe viumbe wote, illa limushrikin au mushahin, watu wote anawasamehe katika waja wake wenye makosa isipokuwa yule mshirikina hatopata msamaha huu wa Allah subhanahu wa ta'ala, na yule mwenye vifundo, mwenye vinyongo, mwenye hasadi na chuki hatopata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya nusu ya mwezi huu wa Shaaban. Na hii inaonesha ubaya wa shirki, ubaya wa hasadi, ubaya wa chuki zisizokuwa na sababu. Ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala anafikia hatua ya kusamehe madhambi yote ndani ya nusu hii ya Shaaban, kuwasamehe waja wake wote, lakini hamsamehi yule mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha misdaqan liqawli Allah tabaraka wa ta'ala, inna ash-shirka la dhulmun adhim. Na huu ni ukweli wa maneno ya Allah alivyozungumza kwamba ushirikina ni dhulma, ni dhambi iliyokuwa kubwa mno. Ndugu zangu katika imani, kwa kuzingatia hili na ubaya wa dhambi hii ya shirki, ndiyo maana hata manabii walikuwa wakimwomba Allah subhanahu wa ta'ala awaepushe na ushirikina, aziepushe familia zao na ushirikina. Ukisoma nususi mbalimbali kwenye Qur'ani utayakuta hayo. Wajnubni wa baniya min an na'budu al-asnam. Ibrahim anaambia Mwenyezi Mungu, niepushe na wanangu wasije wakaabudu masanamu, wasije kuwa washirikina. Huyu ni Abul Anbiya, ni baba wa manabii, ni baba wa mitume.
Abu Tauhid, pamoja na hivyo na utume aliopewa hakujiaminisha, alikuwa akimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amlinde yeye na familia yake dhidi ya ushirikina na washirikina. Na haya ni mafundisho ambayo yatakiwa tuyafanyie kazi pia katika maisha yetu. Kila Muislamu ajiepushe na ushirikina kwa aina zote na familia yake, lakini amwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe thabati, asimyumbishe na amuepushe na huo ushirikina. Katika mambo ya kuonesha ubaya wa ushirikina, mlevi, mlariba, mzinifu ana nafuu kuliko yule mwenye kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kauli hii haihalalishi uzinifu, kauli hii haihalalishi riba, wala kauli hii haihalalishi ulevi, bali tunapofanya comparing, uwiano wa makosa, uwiano wa madhambi, kila utakapoyachunguza madhambi utamkuta mshirikina ni mtu mbaya zaidi kuliko watu wengine. Ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yule atakayekufa hali ya kuwa anamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa hakutubia, hatopata msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wala hatopata shafaa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii ni kuonesha ubaya wa dhambi ya kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpiga ramli, anayeruka usiku, kamchape na aina zao zote, wote wanakusanywa na kapo la kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala sio wataalamu. Wote ni kitu kimoja, jina tu, kama wanavyosema Waswahili, kanzu mpya lakini shehe ni yule yule. Hizi ni title tu, mtaalamu, mchawi, kamchape ni majina, lakini wote wanamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndani ya nusu hii ya mwezi huu wa Shaaban, Allah Subhanahu wa Ta'ala atawasamehe waja wote kwa mujibu wa hadithi hii sahihi, isipokuwa mshirikina hatopata msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni kuonesha uchafu na ubaya wa kumshirikisha Allah. Ndugu zangu katika imani, watu wanaogelea kwenye ushirikina, na mahal asafi shadidi, kwa masikitiko, hawa wachawi na washirikina wanaonekana kwamba ni wataalamu. Leo mtu hawezi akajenga nyumba na kuingia katika nyumba yake mpaka azike kichwa cha mbuzi au cha kondoo. Hawezi akafungua duka lake mpaka azike kichwa cha mbuzi au cha kondoo. Hawezi akanunua gari lake mpaka atafute hirizi aninginize. Hawakuishia hapo, mpaka kwenye mazao. Hii ni kuonesha kwamba jamii inapokosa tauhidi, imani sahihi, basi asilimia kubwa ya jamii hujikita katika masala ya kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Allah atawasamehe waja wake ndani ya nusu ya mwezi huu tarehe 15, lakini mshirikina hatopata msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume alayhi salatu wassalam katika kuhimiza na kuonesha, kuwatahadharisha umma wake ubao wa shirikina, anasema shafaati li ahli al-kabairi min ummati, nitawaombea wenye madhambi makubwa katika umma wangu, sio washirikina. Dalili ya kuonesha ushirikina ni dhambi mbaya. Allah anasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah hasamehi dhambi ya ushirikina. Weka nukta. Allah hasamehi dhambi ya ushirikina na anasamehe dhambi nyingine kinyume na ushirikina. Wapi hasamehi dhambi ya ushirikina? Kwa sababu milango ya toba bado iko wazi, isipokuwa katika baadhi ya ahwali. Hali ya kwanza, Mtume anasema inna Allaha yaqbalu taubata abdi ma lam yugharghir. Allah anakubali toba ya mja pale ambapo hajawa katika sakaratul maut. Ukitubia hujawa na hali hiyo, taubatan nasuha, toba yako inakubalika. Sehemu ya pili imekuja kwenye Qur'an na imekuja kwenye hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam, hadithi ya Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, anasema inna Allaha yabsutu yadahu bil-layl liyatuba musii'un nahar wa yabsutu yadahu bin-nahar liyatuba musii'ul layl hatta tatlu'a ash-shamsu min maghribiha. Allah siku zote usiku anafungua mkono wake kupokea toba ya yule aliyefanya makosa mchana ili amsamehe, na mchana hukunjua mkono wake kupokea toba ya yule aliyekosea usiku ili aweze kumsamehe. Matendo haya Allah anayafanya kila siku na ataendelea hivyo hivyo mpaka pale tatlu ash-shamsu min magharibiha, jua litakapochomoza kutoka magharibi kwenda mashariki. Maana yake hapo msamaha umefungwa. Utaratibu wa Allah alivyoumba ulimwengu, jua inachomoza kutoka mashariki inazama kutoka magharibi.
Siku ukiamka ukakuta jua limechomoza kutokea magharibi naelekea mashariki, ujue kiyama kimesimama na hakuna yeyote atakayeomba msamaha ukasamehewa. Sasa Allah aliposema hasamehi dhambi ya kumshirikisha mja, ni wapi? Sio wakati yuko hai, ni yule ambaye amekufa hali ya kuwa hakupata chance ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Lakini dhambi kinyume na ushirikina Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe. Kwa hii ni kuonesha ubaya na hatari ya dhambi ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hali kadhalika imekuja hadithi ya Abi Tha'laba, Allah amridhie, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala yattali'u Allahu ila ibadihi laylatan nisfi min Sha'ban, Allah atawatazama waja wake ndani ya nusu ya Sha'ban, usiku wa nusu ya kuamkia mwezi wa Sha'ban, fayaghfiru lilmu'minin. Hii riwaya nyingine, atawasamehe waumini wote, wayumhilu lkafirin, na atawapuuza wale makafiri, wayadau ahla alhiqdi bihiqdihim, na atawaacha wenye roho mbaya, vinyongo, wenye hasadi na vifundo, atawaacha na hasadi zao na vinyongo vyao na vifundo vyao, hata yadauhu, mpaka pale watakapoondoa vinyongo na hasadi katika nyoyo zao, ndipo watakapoingia katika msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ayuha almuslimuna ibadallah, faman kana alayhi qada'un min Ramadan al-madi falyubadir ila siyamihi qabla dukhuli Ramadan. Fa'ala al-abi والزوج أن يذكر زوجته وأولاده لقضاء ما فاتهم، فإن كثيرا من الناس يتساهلون ويتناسون حتى يدخل عليهم رمضان فيترتب عليهم الإثم والفدية. فعن أبي سلمة رحمه الله قال: سمعت عائشة رضي الله عنها تقول: كان يكون علي صوم من رمضان فما أستطيع أن أقضيه إلا في شعبان. قال ابن حجر: ويؤخذ من حرصها على ذلك في شهر شعبان أنه لا يجوز تأخير القضاء حتى يدخل رمضان آخر. أيها الناس عباد الله، ومما ينبغي التنبيه عليه في منتصف هذا الشهر تخصيص بعضهم بنصف هذا الشهر بالصلاة في الليلة بالذكر والدعاء وإطلاق حملات التسامح وغير ذلك، وهذا التخصيص بدعة في الدين وضلالة لم يفعلها نبينا صلى الله عليه وسلم ولا أصحابه رضي الله عنهم، وما لم يكن عندهم دينا فلا يكون أبدا اليوم دينا، فلو كان خيرا لسبقونا إليه. Ndugu zangu katika imani, tukiwa katika hutuba hii wa pili, waja wa Allah, yule ambaye atakayekuwa ana deni la Ramadhani mwezi uliopita, basi afanye haraka kulipa deni hilo kabla haujaingia mwezi wa Ramadhani. Ni wajibu kwa baba na ni wajibu kwa mume amkumbushe mkewe, akumbushe watoto wake kwa ajili ya kulipa Ramadhani ambayo wanaodaiwa iliyotangulia, kwani watu wengi wanajisahaulisha na watu wengi wanazembea kulipa mpaka wanakutwa na Ramadhani nyingine. Hilo linawapelekea kupata madhambi na kuwapelekea kutoa fidia. Kutoka kwa Abi Salama, Allah amridhie, asema nilimsikia Aisha radhiallahu anha akisema kana yakunu alayya saumun min Ramadhan. Aisha mama yetu anasema nilikuwa nadaiwa saumu ya mwezi wa Ramadhan, fama astati an aqdiyahu illa fi Shaban, nilikuwa siwezi kuilipa, lakini najitahidi niilipe funga hiyo ndani ya mwezi huu wa Shaaban. Ibn Hajar rahimahullah anasema inapatikana faida kupitia maneno haya ya Aisha radhiallahu anha kwamba kulingana na pupa aliyokuwa nayo ya kuwahi kulipa deni la funga ndani ya mwezi huu wa Shaaban, haifai kuchelewesha kulipa funga ya mwezi wa Ramadhan mpaka kuingia mwezi wa Ramadhani mwingine. Atakayefanya hivyo atakuwa ameingia kwenye makosa yaliyokuwa makubwa. Ndugu zangu katika imani, katika mambo ambayo pia tutatakiwa kuzinduka nayo na kukumbushana ndani ya mwezi huu wa Shaaban
Ni baadhi ya watu kuhusisha usiku huu wa tarehe 15. Tumeeleza dalili hapo zinazoonesha ubora wa mwezi huu wa Ramadhan, lakini na usiku wa nusu ya mwezi wa Shaaban na ubora wa nusu ya usiku wa mwezi huu, kwamba Allah huwasamehe waja wake. Kuna baadhi ya watu kwa kupitia ubora huu uliothibiti wakafanya mambo ambayo hakuyafundisha Mtume alayhi salatu wasalam. Kuna baadhi ya Waislamu wanahusisha usiku wa tarehe 15 mwezi wa Shaaban, wanasimama wakikesha kwa kuswali, lakini wanakesha kwa kufanya dhikri, wanakesha kwa kuomba dua. Lakini sio hivyo, kuna watu wanatumiana meseji za kuombana msamaha, nisamehe, tusameheane, nisamehe na mfano hayo, ndani ya usiku huu wa tarehe 15. Tayib, haya mambo haya kuhusisha usiku huu wa tarehe 15 kwa kusimama kuswali, kufanya adhkar maalum na kuomba dua maalum na kutumiana message na jumbe mbalimbali za kuombana msamaha, haya kuyafanya ndani ya siku huu, usiku huu ni uzushi ambapo hayakupatikana mafundisho haya kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hapo utaona namna gani watu wanavyopotea. Watu wanaacha yaliyokuwa sahihi, wanashikamana na yale yasiyokuwa sahihi. Tunaambiwa tufanye matendo mema ndani ya mwezi huu wa Shaaban, tukithirishe kufunga ndani ya Shaaban. Mtu hafanyi mema wala hafungi, anasubiri tarehe 15, usiku wa tarehe 15 anaanzisha ibada ambazo ma anzalallahu biha min sultan. Allah subhanahu wa ta'ala hakutufundisha, wala Mtume alayhi salatu wasalam hakutufundisha. Katika nukta hii, ndugu zangu katika imani, watu wengi wataharibikiwa matendo yao kwa sababu ya kutanguliza akili na vile wanavyoona. Ni kweli usiku huu ni wa msamaha, lakini wapi Mtume alisimama akikesha usiku kwa kuswali asubiri huo msamaha? Hakuna. Ukifanya utaratibu huu unakuwa umeleta uzushi katika dini, umefanya jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulifundisha. Kitu gani kinawapelekea watu hawa kufanya? Sababu ni moja tu, wametanguliza akili zao, wakaona kwamba hakuna ubaya, na hata ukiwahoji watakwambia kwani kuna ubaya gani kufanya hilo? Wakasahau kwamba katika dini yetu sisi haiendeshwi na lojiki zetu tunavyoona sisi. Dini yetu sisi ni kukopi na kupesti. Kama ungeambiwa kwamba wewe ukitembea barabarani kila ukikuta mtaro uruke, tungeruka. Lakini kwa sababu hatukuambiwa hatufanyi. Dini hii usalama wake upo kwenye kukopi na kupesti, sio masala ya kutanguliza lojiki yako, akili yako unavyoona wewe, kwa sababu mtazamo wako wewe sio mtazamo wa sheria. Fata sheria inavyokuelekeza, hata kama nafsi yako itakuwa inaona kwamba haisapoti hilo, fata, na ndiyo usalama wako. Ndiyo maneno ya Ali ibn Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu, asema kwamba lau kana dinu birra'i lakana asfala alkhuffi aula bimashi min a'la. Dini hii ingekuwa inaendeshwa kwa rai za watu, tunakaa tu, mzee fulani unaonaje hili vipi? Ah, sawa. Na mimi nikija bwana vipi? Ah, sawa, tufanye. Lau kama dini hii, Ali sahaba mkubwa huyu anasema, lau kama dini hii ingekuwa inaendeshwa kwa akili zetu sisi na mitazamo ya kibinadamu, ingekuwa kufuta chini ya hofu ni bora zaidi kuliko kufuta juu. Hofu ni aina ya viatu kama socks. Uislamu umetufundisha ukivivaa hali ya kuwa una udhu, na ukitazama ni kama socks fulani. Ukiwa umetia udhu wako ukavivaa 24 hours, masaa 24, ikiwa utatokwa na upepo, umeenda haja ndogo, ukitaka kutawadha, sheria inakuruhusu ufute juu, wala hautakiwi kuvua hiyo hofu, labda upate na janaba au hedhi au nifasi ndani ya masaa 24. Kwa msafiri ameruhusiwa afanye hivyo siku tatu, naye pia asikutwe na janaba au haidhi au nifasi, maadamu alivaa na udhu, akitaka kutawadha asipate kero ya kuvua, anatakiwa atawadhe viungo vyote, akifika mguuni anafuta pale juu ya mguu wake. Haya ndiyo maelekezo ya Mtume alayhi salatu wassalam. Sasa Ali ibn Abi Talib anatuambia, lau kama dini hii ingekuwa inaendeshwa na akili na mitazamo ya watu, Basi tungetakiwa kufuta chini kuliko juu, kwa sababu lojiki inaonesha kwamba chini ndo kuna kanyaga. Kama ni tope, ni vumbi na uchafu inapatikana chini. Lakini sheria haikuambia ufute chini, imekwambia ufute wapi? Ufute juu. Hii ni kuonesha kwamba dini yetu sisi hatutakiwi kuzidisha wala kupunguza yale aliyokuja nayo Mtume alayhi salatu wassalam. Na haya ndiyo tunawalingania watu siku zote. Masala ya kutanguliza fikra yako, utafanya matendo mema mengi, alafu mbele ya Allah utakuta ni habaa manthura, hauna malipo yote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ni matendo umeyafanya kwa kulingana na akili yako na mtazamo wako wewe, sio kufuata maelekezo ya Mtume alayhi salatu wassalam. Na kwa kumalizia nukta hii hapa, tunapozungumzia baadhi ya bid'a au bid'a zote, watu wengi ukitaja nukta hii wanatokea katika uchochoro wa kutaja baadhi ya vitu. Bana, bidaa bidaa, feni ni bidaa, magari ni bidaa, usiwasikize watu wazungumza bidaa, kila kitu bidaa. Hapana jamani. Sasa hata mtoto wa nasari ambaye ana akili ambayo imekomaa hawezi akakubali hoja hiyo. Ukiambiwa kwamba kuhusisha usiku huu kukesha ni bidaa, wewe unasema kama ni bidaa, mbona kuna feni msikitini? Hii nonsense. Yani feni msikitini na swala hili wapi na wapi? Feni sio ibada. Sisi hatumwabudu Allah kupitia feni wala mabusati wala magari. Hivi ni vitu vya kidunia ambavyo Mtume ametuambia nyinyi mnajua dunia yenu. Ukiweza kujenga hata gorofa 200 jenga, 500 jenga, hayo ni ya dunia. Tunapozungumzia uzushi ni katika masala ya dini. Masahaba radhiallahu anhum walisimama na kushikamana na yale aliyoachia Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa tunapozungumza haya, mtu akatoa hoja dhaifu kama hiyo, huyo anaonekana ni mfinyo wa uelewa na ni mfinyo wa akili, kwa sababu huwezi ukachanganya masala haya na masala ya dini. Kwa ndugu zangu katika imani, tunapozungumza haya, akili yako isisafiri ukaona kuna ubaya gani. Hapana. Kuna mfano hai mara nyingi napenda kuupiga. Tukiruhusu sisi dini yetu, kwani kuna ubaya gani? Tutakuwa kama manaswara kila siku. Pasta hataki kuoa, anakuja mwingine, jamani tutakufa sasa na utamu wetu, inabidi mtu aoe. Hamna kuachana, jamani itakuweje sasa? Mwanamke anakufanyia mabaya hayafai, lazima tuachane. Hamna kuongeza wa pili, mke ni mmoja wanakwenda kila siku sheria. Dini yetu sio hivi, inabadilishwa. Dini yetu sisi imekamilika, haturuhusiwi kuingiza logic zetu sisi. Copy na kupesi, unaweza sawa, hauwezi sawa, na ukishindwa kaa kimya. Ndipo unapatikana usalama wa dini yetu. Kwa kuto kuyasema haya na kukatazana kuzusha, ndio maana mambo mengi yakazuka. Tutaswali Ijumaa raka mbili hapa baada ya hutuba. Mimi nikasema leo Ijumaa hii, Ijumaa ya kwanza ndani ya mwezi huu wa Shaaban, inshallah Waislamu wenzangu, leo tuswali rakaa 4 za Ijumaa. Ni jambo zuri sana. Nadhani kila mmoja hatokubali hapa, na kila mmoja hatoswali ataondoka. Ukiuliza kwa nini haukubali, wakati mimi imamu wenu fikra yangu ni nzuri, kuna ubaya gani? Nimeongeza rakaa, na kila ninavyoongeza rakaa, kwa sababu ni jambo la kheri na malipo yanakuwa ni makubwa, wote mtakimbia msikitini. Kama utakimbia kwenye hili, kimbia na mengine pia. Kinachokimbiza ni nini? Ni kwamba unajua Ijumaa ni rakaa mbili, ndivyo zimepokelewa kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Nikiwaswalisha dhuhuri utaondoka. Halikadhalika jambo lolote ambalo ukilifanya, fanya kama alivyofanya Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa nini usinivumilie ukaona fikira yangu ni sahihi, nataka nizidishe rakaa tupate thawabu nyingi? Kwa sababu wengi kuwagusa nia yetu ni nzuri. Nia nzuri haihalalishi, hairuhusu kile ambacho hakipo katika sheria. Kwa hiyo watu wengi watakosa matendo na wataadhibiwa kwa nia zao njema, lakini wamekosea utaratibu wa kuyafanya hayo matendo. Kwa ndugu zangu katika imani, haya watakayoyafanya watu ndani ya nusu hii ya mwezi wa Shaaban hayakuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wala siyo dini. Na kama ingekuwa ni dini ingenukuliwa kwetu sisi, na masahaba radhiallahu ta'ala anhum wangeyafanya matendo hayo. Kwa kumalizia, napenda nitoe mfano mwingine wa kiakili tu. Dawa yetu sisi tunawalingania watu kufanya yale yaliyokuwa sahihi na kuacha kisichokuwa sahihi katika dini. Bid'a Mtume ameikataza, anasema ni bid'a, ni sunna, tunaishika na kuikumbatia na kujitahidi kuifanyia kazi. Ala sabili almithal, tutaomba dua hapa. Mimi nitaomba dua baada ya Ijumaa, yani baada ya hutuba ya pili. Kuna maeneo Mtume alayhi salatu wasalam ameturuhusu tuombe dua, ameturuhusu tuinue mikono, na yeye imeonekana akiinua mikono akiomba dua.
Pale ambapo hajafanya haturuhusiwi kufanya. Wakati tukiyazungumza haya kwamba hapana, ala sabili mithal, kuna dua inayoombwa baada ya swala, anasimama operator mmoja pale ndio amekabidhiwa, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Baada hapo tunapigiwa dua pamoja, tunainua mikono, tunasambaratika. Ukiambiwa dua hii haipo kwa Mtume swalla sallam, utasikia unasikia Sheikh, hawataki hata dua. Hivi kweli Muislamu gani asiyetaka dua? Hakuna Muislamu asiyetaka dua. Waqala rabbukum ud'uni astajibu lakum, Allah anasema niombeni nitawajibu. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin, wale ambao hawaniombi Allah anasema hao ni wana kiburi na wataingia katika moto wa jahannam. Kwa kuto kumwomba Allah ni ujeuri. Inawezekana vipi si tukatae dua? Lakini ukimfikishia mtu kamwambia hakuna dua hiyo ya pamoja baada ya swala, hapokei yale uliyomwambia, anachafua kwa watu kuonesha kwamba wale watu hawataki dua. Anayefikishiwa taarifa hiyo hana upeo wa kupembua na kuchuja taarifa, anabeba chuki, anachukia haki na watu wa haki, kumbe hao ndio walikuwa kumnusuru katika imani yake. Kunasema kwamba hakuna dua baada ya swala. Kwa nini? Kwa sababu Mtume swalla sallama hajafanya. Kwa kuwa hajafanya na sisi hatufanyi. Sio kwamba nafsi inaona hakuna dua ya pamoja, hakuna. Mtume aliinua mikono kwenye dua na sisi tutainua. Inaweza ikaomba dua, mimi siinue mikono, aitikia amin. Unaona? Hata mikono hawaitikii. Tunataka sisi kufanya kile alichokifanya Mtume sallam. Sio kila dua utainua mkono. Ukiondoka hapo ukienda chooni unasema Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Nani ananyanyua mikono akiingia chooni? Ni dua. Inua. Na ukitoka unasema ghufranaka, ni dua. Mbona huinui mikono? Na ni dua ile ile. Kwa tunawalingania watu kusimama pale alipoelekeza Mtume alayhi salatu wassalam bila kuzidisha wala kupunguza. Ndugu zangu katika imani, muombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kwenye kusikia na kufanyia kazi. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila al-batila warzuqna ijtinaba. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka wa a'da'a ad-din واختم لنا بسعادة أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم.